Tanzania, CCM oye! Naitwa Janet Anthony Mtiba, ni binti wa Chama cha Mapinduzi. Leo niko ndani ya mkoa wa Mara, lakini wilaya ya Tarime, na leo ninakwenda kukuonyesha miradi iliyofanyika ndani ya kata ya Nkende. Leo tupo Nkende. Tutaanza na sekta ya elimu, lakini sekta ya afya, lakini miundombinu. Tutaanza na sekta ya elimu. Moja kwa moja nikupeleke katika shule ya msingi ya Komote, utajionea mengi.
Shule hii tuliyoko, hii shule kama unavyoona mwandishi wa habari na Watanzania wote, ni shule mpya ambayo imejengwa kwa fedha za Boost. Lakini ukisema Boost pia ni fedha za mama Mheshimiwa Rais, kwa sababu Boost haiwezi kuja bila kuwa na rais. Rais katuletea hizo fedha, na kwenye hii shule hakuna mwananchi hata mmoja aliyechanga hata senti 5. Mwanzo kulikuwa na session mbili kwenye shule ya msingi Nkende, lakini tangu tumegawa kuja huku, ina maana ilivyokamilika tu tunalo darasa la kwanza mpaka la saba, watoto takriban 958 wanasoma katika hii shule. Hii shule imegharimu shilingi milioni 540 na laki 3. Kwa kwenye sekta ya elimu ukienda shule za msingi ni kiasi hicho.
Zaidi ya milioni 540 katika shule hii ya msingi Komote. Hii, na leo wanafunzi wako hapa wanafurahia. Wanafunzi wanafurahia. Na hapa tupo shule ya sekondari Gicheri. Serikali imewekeza zaidi ya shilingi milioni 500 kuhakikisha majengo yanakuwa salama kwa ajili ya wanafunzi kujisomea. Lakini sio hivyo tu, serikali ya awamu ya sita ipo kazini. Imetoa tayari shilingi milioni 100 kwa ajili ya nyumba ya walimu na inaendelea na ujenzi. Daktari Samia Suluhu Hassan yupo anafanya na kwa vitendo, ameahidi na anatekeleza. Licha ya kutembelea sekta ya elimu, lakini serikali ya awamu ya sita haijaisahau sekta ya afya. Na hapa tupo kituo cha afya Magena kilichopo ndani ya kata ya Nkende. Serikali imewekeza zaidi ya milioni 9.5 kuhakikisha wananchi wa Nkende wanapata huduma nzuri na bora.
Ambapo kwa awamu ya kwanza serikali ilileta milioni 500 ambayo ililenga kwa ajili ya kujenga majengo matatu: jengo la maabara, jengo la wazazi na jengo la upasuaji. Lakini baadaye serikali iliongeza milioni 100 kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya mtumishi pamoja na jengo la kuhifadhia miili kwa maana ya mochwari. Na hapo mwaka wa fedha 21/22 serikali pia ilileta fedha zingine kwa ajili ya ujenzi wa jengo la OPD milioni 200 ambao mpaka sasa ishakamilika ujenzi wake na huduma zinaendelea. Lakini pia serikali kwa mwaka wa fedha 22/23 serikali ilileta pia fedha milioni 150 kwa ajili ya ununuzi wa vifaa tiba ambavyo tushanunua mpaka sasa, vifaa hivyo vinafanya kazi.
Na hapa sasa nakuleta moja kwa moja katika sekta ya miundombinu. Ni daraja la Kinyambi, nalo lipo ndani ya kata ya Nkende. Daraja hili limegharimu zaidi ya milioni 540. Ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Wananchi sasa waliokuwa wanatoka mbali, waliokuwa kuvuka ni lazima wazunguke, sasa hawapati shida tena. Wanavuka wakiwa na mazao yao, mifugo yao, wakiwa na amani tele. Hii yote ni kongole kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Sisi vijana wa Chama cha Mapinduzi, sisi vijana wa Tanzania tunajivunia serikali yetu ya awamu ya sita. Na hichi ni kishindo cha awamu ya sita. Hivyo Watanzania wote hatuna budi kumuunga mkono Daktari Samia Suluhu Hassan kuhakikisha anaingia madarakani kwa kishindo. Miradi na maendeleo makubwa aliyoyafanya ni imani tosha kwamba anatosha, anatosha na anatosha tena. Mitano tena kwa Daktari Samia Suluhu Hassan.